Tunagangana kwa kuonyana na kufundishana, lengo kubwa ili tuhimizane katika ufalme wa kwenda mbinguni. Kama mnaona tunagangana, tunapambana mpaka hatuchoki, tuhimizane katika ufalme wa kwenda mbinguni. Ujue wewe mama, ujue umuhimu wako. Najua kuna mtu mmoja atanisomea hii maneno imeandikwa hapa, asome vizuri, kwa sababu mimi napendaka kusoma na mimi natafsiri, ili uelewe niko na kuongelelea kitu gani kwa siku hizi za mwisho. Kesho kile kitakupata usije ukajuta, kuanzia wa dada, kuanzia wa mama. Mama anabidi ajue namna gani atapambania uzima wa milele asije akapotea. Hata ushakuwa mzee, uko mfungaji dada, hata uko mama, uko kijana, kwa sababu sisi ndio tunapotea sana kuliko wanaume. Inabidi sasa tujue wajibu wetu na tujue kitu gani kenye kituma Yesu anakuja kuokoa mataifa. Jambo moja kubwa sana katika kitabu cha Ufunuo, kama mna msomaji anaweza kuchukua Biblia, kitabu cha Ufunuo sura 9 mstari wake wa 9, kenye kilituweka Yesu asikie uchungu kumwokoa mwanadamu. Kuna jambo kubwa katika kitabu cha Ufunuo 9 mstari wake wa 9. Sijui kama msomaji iko wapi. Nani aweza akatusomea? Wamama mko wapi na wadada? Humu tuna wadada, tuna wamama wasome. Nani mdada amepata asimame atusomee? Na nani mama amepata? Nani amepata? Sara umepata? Nani amepata kwa mkono huu? Nani amepata? Soma dada.
Ufunuo 9
Mstari wa 9 na mstari wa kwanza, samahani.
mstari wa kwanza nasema, malaika wa tano akapiga baragumu, nikaona nyota iliyotoka mbinguni imeanguka juu ya nchi.
Ndiyo. Malaika wangapi? Malaika watano. Soma tu. Mimi niko natoa hii kusudi niwaone uso. Hiki nazilia nisiwaangalie.
Malaika wa tano akapiga baragumu, nikaona nyota iliyotoka mbinguni imeanguka, naye akapewa ufunguo wa shimo la kuzimu.
Ndiyo.
Akafungua shimo la kuzimu, moshi ukapanda kutoka mle shimoni kama moshi wa tanuru kubwa. Jua na anga
Maanake ule malaika watano alipewa funguo wa kufungua kuzimu. Alipofungua kuzimu kukatoka moshi. Juu dada anasoma na sauti ndogo, sogelea hapo, angalia wa watu hapo. Sababu wewe sauti yako iko nyuma, wanakusikia huko nyuma, wewe ndio unasoma. Simama hapa karibu, na vile utasoma utakaa kwa kile kitu pale. Ama utakaa hapo kwa kwanza. Simama hivi, angalia hivi. Aha. Usianze moja pale uliishia, moshi ukatoka.
Akaifungua shimo la kuzimu, moshi ukapanda kutoka mle shimoni kama moshi wa tanuru kubwa.
Ndio. Ndio.
Jua na anga vikatiwa giza kwa sababu ya ule moshi wa shimoni.
Jua na anga vikatiwa giza kwa sababu ya ule moshi.
Nzige wakatoka katika ule shimo moshi,
Nzige nao wakatoka mle mkuzimu, si wamefungua kuzimu. Kwa sababu ya kanisa liko duniani, parapanda ya jalia, kuna vitu vimefungwa mpaka kanisa liinuke liondoke. Sasa parapanda itakapolia ukajikuta umebaki, ndio haya yatatokea sasa. Yamezuilika kwa sababu kanisa liko wapi? Liko duniani. Ndio maana tupambane, parapanda itakapolia huo na huo usibaki na mimi sibaki. Jina la Bwana barikiwe. Twende sasa.
wakaenda juu ya nchi,
Zile nzige zikaenda juu ya nchi.
wakapewa nguvu kama nguvu walizonayo nge wa nchi.
Zile nzige zikapewa nguvu kama nge.
Wakaambiwa wasiyadhuru majani ya nchi, wala kitu chochote kilicho kibichi, wala mti wowote, wala wale watu wasio na muhuri wa Mungu katika uso
Zile nzige Mungu akaziambia, nendeni ulimwenguni, msile majani wala mti. Mwende muangalie mwenye ana muhuri wangu, ndio mwenye mtakula. Na kichwa cha neno cha leo, ulinde muhuri. Muhuri ni Roho Mtakatifu. Nikaambiwa msile majani, tafadhali nzige zangu. Sasa Mungu anasimamia vyote duniani. Leo kama kuna kitu hakijatokea, mbingu zinafunga vile vitu kwa sababu bibi harusi angali hapo. Kwa sababu Israeli angali hapo. Kuna vitu viwili vinazuia mabaya yasitokee. Unanielewa? Unakawia na Israeli na kanisa. Siku mtaona kanisa linaondoka, Israeli akalindwa. Tunaona kama malaika alishukaka akaua watu Misri akamaliza. Lakini akaambia Israeli, muweke madamu kwenye milango. Milango yenu muweke damu msionekane. Sasa kinachozuia sana kama Mungu ashamaliza sisi ni kanisa. Yesu analiona kanisa, analilinda mpaka hakikishe mtu wa mwisho ameshindikana kutubu kwa Mungu. Haya. Ndio maana tunapambana kuwafundisha hata mnaniona nasikimua mpaka kuzimu wote atakapofika. Kusudi wewe hivi hautaweza kanisa likishaondoka. Na unyakuo huko mara mbili. Kuna huu unyakuo wa paradiso ndio tutaondoka siku. Israeli atabaki. Kuna unyakuo unabaki wa Israeli tu. Kanisa kwa pande Italia, kanisa inaondoka kwa siri. Israeli anabaki na dunia na watu wake, manake wanampiganisha. Atapigwa, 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 dunia yote itamchukia. Kama vile unaona alikuwa anamchukia kwa sababu ya dhambi. Sio unaanza kuona vitendo. Na bado atauana, na bado atafanya vitu mpaka ulimwengu unamchukia. Mpaka wanatangaza mpige. Wanakwambia Israeli atapigwa hapo, kanisa halipo tena duniani. Kanisa limeisha nyakuliwa. Ndio kule kupigwa, ndio Yesu akashuka na bibi harusi angani aje asaidie Israeli. Ndio Israeli akapiga magoti aliye wakati anaona Yesu anaanza kuua watu wote, anaanza kuua wenyewe wako wanamtesa Israeli. Ndio ataangalia mwamba mmoja aliyemchoma mkuki, ndio anasema ndio Israeli atajua kama ni Yesu. Mpaka Israeli hawakii Yesu, wanajua Mungu tu. Ndio watapiga magoti, wanasema ule tuliyemchoma mkuki, watakuja kusaidia Israeli wako ashapondwa, hata zile andati anafanya zisha basi haribu. Sasa kanisa litakuwa duniani. Kanisa hili liko ukingoni. Muda wote unaweza kusikia watu wanapotea. Muda wote unaweza kusikia kwa mfano inaanguka. Juu alisema kanisa litaonja ziki kidogo. Mkiona mateso yanaendelea na maziki yanaendelea, mnajua kanisa linataka kuanguka. Ndio maana niko nakutia moyo, nakwambia nisikilize ninapokuambia, kama wewe ni wa paradiso, ona yale mafundisho ya muhimu kwako. Ulimwengu tuko wapitaji tu. Jina la Bwana barikiwe. Za ule kunywa lakini kwa kuona naambia Mungu, Baba, najua mimi niko mpitaji. Usiniache mkuondoa. Watakatifu wataondoka muda wote. Biblia inasemaje?
Mstari wa 5 unasema, wakapewa amri kwamba wasiwaue, bali wateswe miezi 5.
Mungu akaambia zile nzige, msile miti wala majani, mule watu wasiokuwa na muhuri wangu. Tena nana mtawala, msiwaue. Maana nzige zinakuja kama vile saa vile nyuki zinaingia humu mwako. Inashika hapa, inashika hapa, inashika hapa, inashika hapa. Anasema unaposhika vile endelea kula. Lakini wewe nzige si akwambia unue. Lakini unatesa miezi mitano. Maumivu ya mateso. Hii ndio muda wa mwisho ujiweka tayari na Mungu. Ndio maana kwamba ukisikia wewe Mungu anakukataza kumwambia viache. Hii dunia tunakuwa wapitaji. Mababu zetu wako wapi? Mama zetu wako wapi? Na unajua wanapotea sana mwa dunia ni wanaume, ni wanawake. Lakini wanaume wako vizuri kama wakiacha kwenda kwa vile utemezi, wakaacha kuoa, wakaacha uzinzi, wanaume wanaenda mbinguni, hawajichanganye. Lakini sisi wanawake tunajichanganya, kuvaa uchi, kuvaa mavazi haziko zetu, kutukanana, uchawi, kupata roho mbaya, kubeba mwanaume wa watu. Sisi tuna mambo mengi ya shetani tunabeba, tunaweka kwenye vichwa vyetu, tuna mambo mengi shetani. Ndio nakwambia mbingu penyewe anataka mbingu, anakutana mwanamke hawako, mwanamke mmoja mmoja, lakini wanaume ndio wengi. Sio wanaume wakiacha mtandao wakichanganya kabisa. Lakini unajua mateso haya yanakuja. Haya mateso yako njiani. Unapoona mtu anakaa kule, mtamtoa mtabarikiwa, haiko kutoa. Mimi nakwambia ndani maisha yako ya paradiso ya kesho. Haujui kama utamaliza hii mwaka, haujui kama tukifikisha mwaka mwingine 27, hatujui kama tuwe tutaenea. Utaenda wapi? Mungu atusaidie. Biblia inasema je?
Na maumivu yao yalikuwa kama kuumwa na nge aumavyo mwanadamu.
Maumivu ya zile nge inauma kama vile mwanadamu, kama vile nge inavyouma. Nge ni kama vile nyoka inakuuma. Sasa ile haitakuwa moja, kama moja tu kama kiwili chako. Zitakuwa kama vumbi.
Soma.
Na siku zile wanadamu watatafuta mauti, wala hawataiona kamwe.
Siku hizo watu watatafuta mauti. Siku mtu ataanza Mungu niue tu, nateseka na hizi nzige. Wewe unaambiaga watoto, mtoto wako na bwana na kina vyake zake nzige, na wewe zako nzige, mume wako zake nzige, unapeleka kwenda kwenye masoko kwenda kufanya biashara, utatoka. Siku zinazinga tu, watu kulia na kulia, wenyewe washaondoka, wako wanaenda haleluya mbinguni, wao ukiteseka tu. Asi wanadamu wanatafuta mauti, mauti itawakimbia. Sasa ndio tunakwambia andaa maisha, ungali duniani, ungali salama. Toa mali zako, toa sadaka, toa zaka. Unalima, toleta limbuko, wekeza mbinguni, vingine ni vya kubaki. Lakini wamama wasikiaje, ndio ninyi ni wa kutekana. Bali usikie nini walikufundisha, ukifika nje Mungu alishambua kama alishambua mara ngapi. Maana leo walifundisha, mimi mafundisho leo haijanibariki. Sasa utakoma. Tunapenda tu wakwambie tu utabarikiwa, tu hana anayekufundisha kujua ukweli, huyo ndio rafiki yako. Ukae kama utatenda dhambi, lakini utakuwa na kaoga. Mimi walinifundisha dhambi nikiwa mtoto mdogo, akatusomea namna moto wa jehanamu itaunguza watu. Niko mtoto wa miaka 7 mpaka nikapata kidole nikaenda weka kwenye moto, huu moto wa kawaida. Basi tuambia mbona mkizidi kwa mnaiba mboga za nyumba yenu na kutukana wenzenu watoto, kuna moto itaunguzaka watu hawatakufa, watakuwa na tu. Nikaenda nyumbani nikaenda weka kidole kikalunga, nikasema hiki kidole kinalungua. Sasa hiyo moto sasa sio mkali kuliko hii. Kuanzia pale nikakuwa na uoga. Baada nifundisha neno na yeye akatuambia kwenye Sunday school. Ase mlafi hataenda mbinguni. Sasa nikakuwa nikianza kula nilikuwa naacha nisishike sana, mlafi hataenda mbinguni. Nikakuwa vile vile, na ndio maana Mungu alinitetea sana. Nitakuja kuambia kidogo yenyewe nilipitia, lakini Mungu akanilinda. Ndio tunaambia wabinti, wakati ungali binti, maisha yako yaelekeze kwa Yesu. Kule Yesu anajua utaolewa wapi. Unaweza kama utaolewa kumbe kule utaenda fariki. Sasa maisha yako ndio uyatapani, nani atakulinda na maisha yako kuyalinda wakati wa vita. Mungu atuombee. Unabidi ulinde maisha ungali na raha. Kule Mungu atakumbuka. Utaanza kutafuta Yesu na ushakuwa mateso, jibu nakataa. Soma.
Nao watatamani kufa, nayo mauti itawakimbia. Na maumbo ya hao nzige yalikuwa kama farasi waliowekwa tayari kwa vita,
Ndi maumbo ya hizo nzige iko sawa vile farasi zilizowekwa tayari kwa vita.
na juu ya vichwa vyao kama taji mfano wa dhahabu,
Vichwa vyao viko sawa vile taji mfano wa dhahabu.
na nyuso zao zilikuwa kama nyuso za wanadamu,
Hizo nzige ziko nyuso kama nyuso za wanadamu.
nao walikuwa na nywele kama nywele za wanawake.
Hizo nzige ziko na nywele kama nywele za wanawake. Kama zenu nzige hizo, si ni mapepo Mungu ataruhusu duniani. Zitaanza tembea live na kuumiza binadamu. Na kwambia wanakuambia hivi, wasoma wanakuambia kuna vitu vyenyewe vinafungwa. Mimi wanaona unapoenda kwenye mwezi, wanakuambia kuna vitu viko kwenye mwezi. Kwanza kuna siku walikuwa wanatangaza kuna jiwe liko mwanga, hawajui litaanguka mchi gani. Maana kizuia, lakini walianza kutangaza ile miaka iliyopita. Ishapita miaka kama minne. Wanatangaza kuna jiwe liko kwenye anga, iko linaning'inia. Sababu kuna vitu Mungu anafunga kanisa kwanza liondoke. Sasa utaondoka. Kwa hiyo unayo roho ngumu, hautaki kubadilika, wewe ndio mganga wa kienyeji, wewe ndio mchawi. Tangu unaenda chawika mpaka mzee mzeeni, hautaacha uchawi. Tuache sasa, yatosha. Mungu akaniambia waambie watu wanaofanya dhambi, akaenda kuhesabu, waambie kuzini yatosha. Akaambia waambie uchawi watosha, wenye roho ya tosha. Waambie wamesema uongo yatosha. Waambie wamejipaka wakajipakua wakajifanya weupe yatosha. Waambie kila dhambi yatosha. Waambie waniogope, hawataweza moto ya jehanamu, hawataweza mateso. Waambie watubu, hata aliua mtu mwambie tu atubu na mrehemu. Sasa watu wako wananisikia, hawasikii, wanaona kama kawaida. Wewe ndio ule ule na kusemana tu, wewe ndio ule haupendi mtu mwingine, wewe ndio ule hausamehe mambo ya zamani mbali nayo rohoni. Mwimbaji na mwimbaji hawapendani, mnasema mkitaenda mbinguni. Jamani, uogope, sio ukateswa tena. Nikwambie Wenyewe watateswa sana ni watu walioonja kanisa. Sisi tuko na mateso mbili, sisi tunajidanganya kuja kanisani. Kuna mateso mengi. Utakapofariki tu nafsi yako shetani anakaa. Ulikuwa unanikemea kwa jina la Yesu. Sasa leo uko wapi? Anaita mapepo. Piga miguu. Kidada mmoja ananiambia baba yake mdogo anateseka. Hiyo dada alienda kuzimu akakaa kule. Alipeleka kwa katoto kadogo. Baba yake mdogo ni mwombaji cha Mungu, mchungaji. Sasa akawa naomba, akawa naomba. Mungu akamwambia akiwa mlimani anaomba, mke wako kuna nguo asivae, hiyo nguo akivaa ni nguo zinatengenezwa na wapinga Kristo. Sasa ukinunua unashiriki. Akafika nyumbani, kufika kumbe yule mwanamke naye ameona kwa jirani. Akamwambia mume wake, ninunulie nguo. Mume akamwambia mimi siwezi nikanunua. Mwanamume akamwambia weka hapo hivyo, tutanunua zitasema kama ununulie leo. Kaza kutana na mume wake, vuta mume wake. Na mume wake alikuwa kwenye maombi. Mume wake naye akakasirika, akaanza mfokea kule kuzimu ile tunatendaka duniani tunaona. Shetani akapita na kuambia mapepo. Vile yule mwanamume anakasirika muda huu, pita mnabeba magonjwa haraka, mnyonge haraka. Kwa sababu muda huu amekasirika, Mungu amemwacha. Na hapo kaokoka kidogo ndio wala kakata. Hiyo ndio kukata, wamekata roho wakiwa katika hasira. Mbingu ataenda. Tulisoma juzi hapa sasa matunda ya mwili ni nini? Amko hasira. Matunda ya mwili kwa hasira. Hao hawataenda mbinguni. Mule mkutoka mkushuka kuzimu, mkushuka njia kwenda mbinguni, akakuta njia mbili, ya mbingu na ya kuzimu. Akaenda sasa ile ni ya mbinguni. Malaika anataka mpokee, malaika shetani akamwambia huyu haiko wako. Huyu ni wetu. Sasa amekasirika. Sasa utabeba wapi? Huyu ni wetu. Mbingu zililia mpaka yule malaika akaachia, wa kuzimu akabeba kwa sababu amekufa na hasira. Hakuna mwana akaniambia nilimwonea kwa baba yangu, unajua mimi nilikuwa nimepelekwa, nilikuwa mtoto mdogo. Nilikuwa karibu na shetani. Hapo shetani alinitoa kanisani, wakaniweka shule. Kwenye shule kulikuwa mtu wa kuzimu. Shetani akamwambia niletee katoto walipandaka kanisani, lakini walisema kasome, kalete kuzimu. Huyo mwalimu akasema nikileta katoto watakatafuta kwao. Akasema tutageuza pepo igeuke ifanane sura ya ule ya kale katoto. Katakuwa kanasoma kanarudi kwao, lakini huyo haje kuzimu. Huyo mwana anashuhudia uwezo wa kufanya dhambi. Anashuhudia kushuhudia mimi na yeye anashuhudia tu wazi na anashuhudia hiyo matukio yake. Ni dada hajaolewa. Ukisikia vituko vile vinatendeka kwetu Kongo, unaona dunia inaisha. Vyenyewe Mungu anapitisha wakongomani ili wamjue Mungu vizuri, ni hatari. Akanishuhudia akaniambia, mama yangu nikaona jaribu mkuki. Sasa babake mdogo anakuja hivi. Shetani akasema mlipe kwanza. Ile siku alisema nimemwamini Yesu kuwa Mwokozi wangu, mlipe kwanza. Kukachomoka elfu na maelfu ya mapepo na mikuki. Na hakuna kufa na hakuna kurudi na hakuna chochote. Akasema wakuchoma kwenye kitu, wakuchoma elfu za mikuki. Choma, choma. Naye yuko yu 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 yu. Shetani anamwambia hivi, umwache kwanza. Angalia shetani mpaka moto wa jehanamu. Hata na wewe ulisema jina la Yesu ukakosa paradiso, utajuta. Hadi ndugu ya mubadilike wa mama. Wa mama tutaenda tutapotea sana, tubadilike. Mungu atuombee. Maliza hiyo verse yako.
Na meno yao yalikuwa kama meno ya simba,
Meno ilikuwa kama meno ya simba.
nao walikuwa na dirii kifuani kama dirii za chuma, na sauti ya mabawa yao ilikuwa kama sauti ya magari
Ndiyo. Sauti iko sawa ya magari.
ya farasi wengi waendao kasi vitani. Nao wana mikia kama ya nge
Ndiyo.
na miiba, na nguvu yao ya kuwadhuru wanadamu miezi mitano ilikuwa katika mikia yao. Na juu yao wanaye mfalme, naye ni malaika wa kuzimu, jina lake Kiebrania ni Abadoni.
Mungu atuhurumie. Naweza kuachia farasi. Amen. Kaa kwanza kwa kiti karibu na mwenzangu hapo. Mungu atuhurumie. Tunapofundishana, uache kumshawishi mwenzako aingie katika dhambi. Kama mtu anakuambia mimi nimeshindwa ndoa yangu, mwambie vumilia. Umwambie kama utaenda nyumbani, Uende ukae usizime, hautaweza mateso ya jehanamu ulikuwa kanisani. Mungu atusaidie. Amen. Inabidi sisi wamama tuwe tunajielewa. Parapanda isije kalia ikakuta mama wa kanisani alibaki, au ukafariki ukaacha njia ya paradiso ukaenda kwa shetani. Sasa mimi niko na mpaka niko nasema mpaka kinywa kinakauka, nimekosa paradiso. Mniambie vitu ngapi tena napata kwa shetani, kwa watu wake wenyewe niligeuza nafsi. Wanakuambia watakatifu wanateseka. Huyo dada anasema bora mpagani wanampokeaka wanaweka pale, lakini ni nani mkiri Yesu Kristo kuwa Mwokozi wako? Ukalala ukaomba Yesu Kristo, hii pepo chini, wanakuambia ulikemea siku moja hivi, anapika mikuki inachoma. Mkafika kanisani mkaanza limba, tumkemee tumkemee, na hadi hivi wanapiga mikuki. Na siku moja ndio mkiri ukakemea shetani, inaandikwa. Siku nisema kwa jina la Yesu natembea mnachukua kwa jina la Yesu unaitwa fimbo mikuki. Asili watu wanalalamika kuzimu na bado moto wa jehanamu nao unawasubiri. Shetani kwanza anatesa watu, na yeye ambaye atateswa na nani? Na Mungu, na atakuja kuteswa pamoja na wanadamu. Unanielewa? Anakutesa kwanza, kisha naye atakuja kuteswa. Na hiyo moto wanasema haitazimika. Ndio pale kwenye kitabu cha nani? Kitabu cha Marko 9 mstari wake wa 42 kianza 45. Kuna jambo Mungu anaongea, Yesu anaongea mwenyewe. Juu vitabu vya Injili ni maneno iliandikwa na Yesu Kristo. Marko 9:43 inasema je? Unaweza ukasoma dada. Inasema je? Basoma.
Marko 9:43 inasema, na mkono wako ukikosesha ukate, ni afadhali kuingia katika uzima u kigutu kuliko kuwa na mikono miwili
Kama mkono wako unakukosesha mbinguni, Biblia inakwambia kata hiyo mkono. Kama kuna jambo linakosesha paradiso, kata ile mkono. Bora ukaingia mbinguni ukiwa bila mkono. Sasa hii mkono ndio inakuwa jaribu yangu hii. Haujakaa, hujamaliza kusoma. Uko chini, uko mbali mkono. Kisha ile kitu soma. Bora umwambie ukigutu, uko uiachie kigutu kama mkono wako ukosesha.
kuliko kuwa na mikono miwili na kwenda zako jehanamu, kwenye moto usiozimika,
Ndio.
ambamo humo funza wao hafi wala moto hauzimiki,
Funza wako mwa ile moto hawafi, wanasubiri mwanadamu atupe motoni. Waje wale nyama kwanza.
wala moto hauzimiki.
Moto hauzimiki na funza ziko mule zinakula na moto unalunguza na mtu hafi. Tesi ya milele na milele na wenzako wako furahi ya milele na milele. Mtu anaambia wewe unachagua mbali duniani. Twende mkuu wako.
Na mguu wako ukikukosesha ukate, ni afadhali kuingia katika uzima u kiwete kuliko kuwa na miguu miwili na kutupwa katika jehanamu, ambamo humo funza wao hafi wala moto hauzimiki.
Ndio.
Na jicho lako likikukosesha ling'oe ulitupe, ni afadhali kuingia katika ufalme wa Mungu una chongo kuliko kuwa na macho mawili na kutupwa katika jehanamu, ambamo humo funza wao hafi wala moto hauzimiki. Kwa sababu kila mtu atatiwa chumvi kwa moto. Chumvi ni njema, lakini
Basi achia pale. Maanake wao wanalungula na wanachukua chumvi wanaweka mwa vile vidonda, na vidonda vimeanzishwa na nani? Na moto, vinaanzishwa na nini? Na funza. Si vifunza za kawaida, ni zile zile mapepo zenye ziko katika moto. Maana una huko mule zinakula ufi, moto unalunguza ufi, na chumvi nao wanaleta wanaingiza mwa vile vidonda. Ndio wakalia, wanakuambia kitakuwa kilio na kusaga meno. Unajua kusaga meno? Maana uko unalia na meno inatetemeka na maumivu. Milele na milele hakuna kufufuka. Mimi niliposikia mama yangu amepotea, mpaka hivi nalilia na nafsi yake. Mungu atusamehe. Mpaka hivi namwambia Mungu, nifanye je? Kwa nini mama yangu amepotea? Kwa nini haukuruhusu aende mbinguni? Na Mungu akanipeleka akaniambia hivi, mama yako anatangatanga dunia nzima. Na hiyo mzimu yake ingeua, akaniambia mzimu ya mama yako itaua.
Kwa sababu mama yako hakwenda mbinguni, mama yako alikufa na roho ya kuwaza mtoto wake alimsemea uongo. Baba mtu ananipeleka mpaka tunaona mama yetu anakufaka kama mtu amekukosea, unakuwa kuweka wote unakufa na kile kinyongo. Ndio mama yangu afariki. Na mimi nikufariki, kumbe aliona nafsi yake vile vile. Nikaona nafsi yake inazurura. Nikaona nikiona hapa saa hizi dakika kidogo imezunguka dunia nzima. Akaniambia na tena itamuua mtoto wa kaka yako. Mimi akanitokea hata nibebe, singekuwa na nguvu za Mungu ningefariki kama siku hapana. Mungu atusaidie. Kuwa na nguvu za Mungu na tunaenda kufisha watu wenyewe hawamjui Mungu. Na wako wa kanisani lakini wana maasira, wanatubeba haraka. Alikujaka niko kwenye ndoto, kandoto hapo ndoto, akagusa kidonda akasema, "Yo mwanangu, tu alikuwa analia sana na hiki kidonda. Kwa nini wewe uishi mateso? Mbona wenzako watoto ni wamezaa vizuri? Kwa nini wewe watoto wamekuishiana kwa nini?" Kumbe namna alifariki kwenda mbinguni, nafsi yake vile vile inamsikia huruma. Mpaka kaja kausingizi kako nishaamka, umekuja nafunga tena mlango. Nalala kidogo, anakuja anagusa tu hapa kidonda. Mwanangu, haujapona. Nikasema hapana, sijapona. Nikasema mtoto wangu. Ile nikusema tu hivi, kumbe ameniingia mimi. Kumbe anakuja kunichukua. Na niko nasikia watu wanaongea nje. Lakini ya kuamka nimeshindwa. Nikanyanyua mkono ukakataa. Japo nani? Juli nani? Nani maji kana nikatika. Maji kana katika, nikasema Mungu, mimi mtumishi wako ndakufa hivi bila kusema. Unakubali wapi? Nikisema kwa jina la Yesu na inaendelea sijitingiza, lakini nasikia. Nikaanza waza mlango ulikuwa wazi, basi wafungue wanitingize. Mlango nimefunga na watu wanajua kama mama nakwambia ni hatari. Nimefunga watu wanajua kama huyo mama ni mwombaji, anajifungia akaomba. Bakiuliza eti MAMA RACHEL maana haiko humo alikosa maombi. Nikasema hata niokoa hapa. Nikasema Yesu, kwa nini uniachilie nikufe kifo kia hivi? Mimi mtu naye kutumikia kweli napelekwa na pepo. Mungu uko wapi? Kuisha bila dakika na dakika, nikasema kwa jina la Yesu, nikashtuka kufungua macho, kisa kufungua macho, oga. Nikaona kama dunia inakuwa ya paka. Katoka nilipoangalia watu siwaone na watu wapo. Kitu kisha niingia. Nikasema hata leo siweze nikala chakula. Nikajifungia tena, nikapiga magoti ya Mungu. Hii pepo inabidi ipotee. Huyu haiko mama yangu. Hii ni pepo, mama simzika ikaisha. Nikalia, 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 nikalia. Mungu akaniambia fanya mafungo ya siku mbili bila kunywa, bila kula, hii pepo ipotee. Nikalia, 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 ukakuja, ukaingia, ukakuja, ukaingia. Mimi nikajirudi hali yangu ya kawaida. Akaniambia bado hii pepo itaua Mungu katika nyumba zenu. Kaka yako aliyemsemea mama yako uongo, kaka yetu wa kwanza, mzala wake wa kwanza. Yeye ndio atauawa ama waue mtoto wake, ataua mtoto wake. Fanya mafungo ya siku mbili, nifunge hii pepo, nifungie kwenye itatoka. Nikafunge ile mafungo. Ninaingia mara kwanza, sasa ninaanza leo. Tukakuja kesho, sijaota. Nikamwambia Mungu, funga hii mizimu Yesu, una nguvu ya kuifunga. Kwa nini nazungazunga dunia? Nafunga, nafikisha usiku, njaa ishanipiga, ishalegea, nikapelekwa sasa. Akaniambia angalia namna mama yako alitaka ua na namna hii nafsi yake ilikuwa inatembea duniani. Nikaona inaenda hivi. Ikisimama kidogo, basi wanatembea. Lakini alikuja basi anaonyesha kwa mwisho wa dunia. Kidogo nakuja, imeenda inapotea. Akaniambia unaona namna hivi. Akanipeleka twende sasa nikuoneshe. Nikamwambia naenda mpaka kwa kaka yangu mkubwa. Nikasimama mlangoni hivi. Nasimama hivi anatokea. Hivi mama yangu alikuwa mtumishi muombaji. Muombaji hakuwa kuwa na hasira na roho kutokusamehe. Alikuwa na gauni yake, akiingia kwenye maombi ya mweupe ndo anaanza omba. Anavaa ile gauni, anatokea, mimi nabaki mlango hivi ya kaka yangu mimi. Watakatifu tunaokoa ndugu zetu, hata ni wapagani. Kaka yangu ni mpagani alianguka kwenye dhambi, ndio huyo nabii. Akawaoa wanawake na kulewa. Nikasimama hivi kwenye milango ya kuingilia. Nikaona natokea hiyo pepo, hiyo nafsi. Vile vile mama yangu alivyo. Mama yangu tutaenda motoni vile vile Nikamwambia hautaua. Mimi niko hapa. Si niko kwa ile mafungo ya siku mbili, Mungu ananionyesha sasa nipigane na ile pepo. Mafungo ni kitu cha maana maisha. Usikae bila kunafunga. Usizoeze tumbo kula tutakufa haraka. Jinyime kwanza, ingie kwenye mifungo, uombe katika familia, uangalie kitu kinachotokea kwa familia yako ama familia yenu. Mimi nashika hivi mikono. Ananiambia hapo shike yapita. Nashika hivi, anapenda apite hapo. Na mimi nafanya kwa jina la Yesu apite. Anaona nazuia, anatokea hapo. Anapenda hapa. Na mimi nasema kwa jina la Yesu. Nikaona ananisumbua, nikamchukua, nikamsukuma. Akaanguka kule. Akaja na nguvu, na mimi nikasimama na nguvu. Kisa auwe mtoto mmoja ametoroka mkoa wa miaka 12, mkoa wa watoto mmoja shaoa. Auwe mbali wa fulani. Na anatega mkono hivi, ananiambia nakuja. Na mimi nikamwambia njoo. Anakuja mbio, nasimama mbio, na msukuma tunasukumana. Namwambia wewe simama, nashikilia potea wewe potea. Nikamsukuma, nikamzungusha, akapotea. Sauti kaniambia unaona? Unaona nini nimeshinda? Maana vilio havingekose, havingekoma mfamilia yako. Bashangaza na bako wangeishi na hii pepo. Sasa nimesukuma Mungu akaniambia sasa nikusaidie. Mungu anapenda kwanza upigane ndio aje akusaidie. Nikaona anamsimamisha ile nafsi vile vile alivyo mwili wake namna amefariki. Anamsimamisha. Nikaona kimbunga kinakuja, ile kisulisuli. Ile inazunguka. Ikazunguka kaingia, ikamzungukia. Ilipomzungukia ikaanza kunyanyua, ikamnyanyua, nikaona anapanda, anapanda mpaka kwenye mawingu. Kufika kwenye mawingu, akaleta kamba kutoka kwa mawingu, akafunga ile nafsi. Akaniambia nenda ule, nimefunga ile nafsi haiharibu tena. Ndio maana leo naona kama mtu anakufa mmoja mkwambia wengine wanaendelea kufa. Muombe. Ukiona vile muone mnapoteza mtu mwenyewe mlikuwa na wasiwasi naye kama mzee kama muanze maombi. Wewe mwenyewe mwanze familia umeokoka. Simama na maombi. Zuia. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio itatusaidia. Mtu akipotea na kosa paradiso ni balaa. Jitahidi. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Tumesoma neno la Mungu hapa. Mungu ametusaidia. Tusome neno moja tuguse hao wadada. Sababu wamama wanao wanaendelea kuingia. Tuguse hao wadada. Hao wadada tunasoma kitabu cha Matendo ya Mitume 21 mstari wa 9. Kinahusu watoto wa kike. Kuna watu mama zangu mmezuia watoto kufanya huduma ya Mungu. Si vizuri. Biblia inasema je dada? Umepapata? Mstari wa 9. 21 Matendo ya Mitume.
Matendo ya Mitume 21 mstari wa 9 inasema, mtu huyu alikuwa na binti wanne mabikira waliokuwa wakitabiri.
Anasema nini? Huyo mtu alikuwa na binti zake wangapi? Na wabinti walikuwa wa nini? Ndio maana kunaambia watoto wa kike, mtu kuliumia kulindwa leo. Na wabinti walikuwa wanatabiri. Ninyi wadada mnasikia? Ninyi kielele tu, hamjakuwa na wavulana, mnaanza kuongea kwa wavulana. Nikatokezewa, ndio vile kakandanganya. Huku unajiundia tamaa. Utakuwa unatembea maji natoka, kiuno kinaanza kuwa kizito, unaanza kuwa mgongo. Mtoto kama hujakuwa na mchumba, usiongee na mwanaume. Haujakuwa na mchumba, usishati na mwanaume uko unaandikiana. Acha. Kwa sababu utakuwa na watu, utakuwa tamaa itakuwa inakuja. Unahisi unasikia mwili unaanza tamani. Mwili kitamani vile ni maji ya unakuwa meupe. Inaanza toka, inaanza gusa, unaona chupi yako ishagusa. Bila ndio unakutana mtoto wa kike anaanza kuumwa kiuno, kiuno vinakuja na unafunga njia. Kwa sababu mnaposhuka wewe kama umeolewa, mkifanya kitendo cha ndoa vinatoka nje. Sasa wao ona mwanaume vinafunga njia ya mwanamke, siku ya kupata siku ya kawaida wanawake ile damu yako vinazuia. Unakutana leo tumbo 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 tumbo. Pimisha mtoto wa kike, unasikia wanasema huyu dada anabidi apate mwanaume aolewe tu, huyu mtoto anabidi aolewe. Hamjasikiaga hivyo? Huyu mtoto wa kike anabidi aolewe. Tamaa hiyo nayo inasumbua. Sasa wao ndio wanazileta. Ninyi wenyewe pahali muwaze mtalii, mnawaza wanaume. Pahali wazi ya paradiso, Mungu yeye pekee akaleta na mimi mnaanza waza ya nini? Vya wanaume. Mungu atuokoe.
Wenzenu mabikira. Mabikira wa kuanzaka leo. Basi kudanganye hakuna mwanamke bikira duniani tena. Anakudanganya. Nishawaambia mimi niwavuke hapa niwalipie na twende kwa Mungu kabisa ndio mabikira. Tena tukana mimi niko na mwanamke mmoja wa kanisani, mama mtumishi wa Mungu. Na nikitaka uweza binti kwa hata yuko wangu, mwambie kwa binti anataka uone ona je. Utakapima yeye anapima. Anaambia yeye anaangalia tu hivi. Anaambia huyu binti analizidi. Acha angalia kutembea kwake ashakuwa. Wewe huyo mama, toka mama anamshangaa. Naambia wewe umeangalia. Sasa kwa nini umeangalia tumeisha kile? Nimeshajua mtoto wa kike namuona hajaanguka. Mwingine mtoto wa kike tulikuwa tunamlea sisi. Aliumwa akaumwa akaumwa mapepo, mama yake akatuachia mimi na kijana mwingine mwimbaji. Unaweza ukakaa huyo kijana mwimbaji tukakaa na mtoto miaka 4. Alikuwa aliugua angali mtumbo ya mama yake. Mkianza muombea mnafunga kwanza mkamba miguu na kichwa. Miaka 4. Tukamnyang'anya hata kwa. Wakati aishazoea mambo ya Mungu anakuwa vizuri, amepona, iko sawa. Mtu mmoja akatuletea, mtu mmoja akaniletea habari. Fulani alikuja kwangu akatengeneza yeye mshirati amezini. Amezini. Nikaita babake ya kiroho. Sasa fulani ametengeneza amezini. Tukamwita tukamwambia ulitengeneza nini kwa mama fulani? Sasa hapana, mimi sikutengeneza kama nimezini. Mimi nitengeneza Mungu anihurumie nimezini kwa sababu ya mawazo. Sikuzini live. Kamwambia yule, sasa ndio huyo mama anaanza na kusema. Nikamwita yule mama. Huyu ametengeneza. Kwa nini useme dhambi kwa za mtoto? Aseme mimi niseme kwa sababu naumia. Huyo mtoto mnamlea nini? Huyo mtoto akasema mimi sijaizini. Mnipimishe tu. Akaanza lia. Tukamwambia vile umekataa utaizini, hatutakununua mnipimishe. Ukikuta ukijua mnaharibika ndio hapo mnifukuze. Kwa nani babake akiwa akamwambia mpeleke kwa ule mama mgana pima. Nikikuta tu anaanza na kuchapa na kupiga na kutisha unarudia kwenu. Juu wewe ukiandika watasema yule anayekuombea kwa amekuharibu. Nikampeleka. Mama huyo mama akaniambia mtoto ni mzima. Hakuna vya kupima mtoto wa kike. Nikamwambia naelewa nini? Akasema nipime tu. Mimi kama hajamzima sitatoka hapo. Na nikamwambia mimi nishakuona uko sawa, uko sawa. Kutembea kwako mimi naangalia mtoto wa kike akitembea mnyasha lala na mume. Na mtoto anamjua huyu ashakatembea na mume. Uko sawa. Mimi sitatoka hata leo. Akamwambia hivi, akaniambia mama utanilipa. Juu mtoto nataka nimpimishe, niuzie basi soda. Nikamwambia soda, leta soda hapa mpe. Kakaingia ndani akalala. Bana kapima. Akua mama na hiki kidole hakipiti juu ya mtoto wenu. Mtoto wenu yuko salama. Kidole hiki, kidole hiki hakikuingia. Kwambia mtoto ni mzima. Mabinti mnapaswa kujisimamia. Mtu anakuharibu na hata kuoa. Kitu cha maana maisha mtu wa kike ni kupikia, unaandaa usikie hamjui. Mimi na mtu mmoja aliniongelea akaniambia hivi, ningejuaga kama siko kwenye mateso. Baba mmoja alienda, yeye ni bikira, akamdanganya danganya. Kumbe uzima wamemtuma ubikira kwa mlango wa kienyeji. Asema niliona tu ashanipikia damu natoka, akaleta kitambaa chake akazola ule ubikira. Wewe unaweza, kuna mtu anamwambia nenda tu. Ukilala na bikira, ndoto yako inang'aa, utajiri unaonekana. Hamna akili. Ndio maana unaona wanaume wengi hapa tatizo wanatembea watoto kidogo kidogo. Unawaza nini? Ndoto yako inaenda. Unabaki sana masikini. Baraza imekuvaa, hautabarikiwa tena. Ndio maana upunguze, acha kuzini. Pambania uzima wa milele, Mungu ataleta mwanaume kwa wakati wake. Unanielewa? Na ninyi wa mama mwanze kufundisha mtoto mdogo. Huyu dada ananiambia mama, wewe unaona unahubiri makanisa. Ongea na mtoto wa kike, mimi kwangu alisoma akabeba. Na akaona ubikira unatoka, huyo wala kule kwa kitambaa kabisa hivi akachukua ile ubikira. Atamfanya je? Bako wapi analala hotelini? Atapigana nao baba hotelini. Yeye anaanza hapo na vidonda, vidonda vinaanza muuma, akiwa anaona damu huyo baba anabeba kitambaa chake cha ubikira. Anabeba ile damu. Kumbe walimtuma naye. Tulinde watoto wetu jamii. Tuombee watoto. Mama ndio uko busy kuliko kuombea watoto wako. Mama ni wa muhimu sana kanisani kwa sababu na majukumu ya kubeba familia.
Kubeba familia. Nataka tusome tu hapa, najua tusome tu hii maneno hapa ili niingie na vingine. Sitaki maneno ibaki, hiyo ni muhimu. Sara, unaweza ukaja ukasoma, wewe si ni msomi. Kiswahili kia kizuri hakiko kia Kongo, hakitakushinda. Kia wa kuandika unaweza ukaandika, unaanzia wapi? Tusome hapo. Simama kwenye utasoma. Simama kwenye kwa hiyo tutaona hapo. Kiswahili kitakushinda hiyo. Unaanzia hii moja hivi. Kama uko na karatasi hivi yako, unaanza neno la kwanza liko hapo.
Pamoja kanisani. Wanawake hubariki makutano yao kupitia maombi.
Kanisani, kila mtu anaandika. Kanisani wanawake wanabariki mikutano yao kupitia nini?
Maombi.
Na tunapohubiri wanawake ndio wanashimimina kulia sana kuliko wanaume. Kuliko wanaume. Hamuona? Wanawake mbingu zinawapenda. Wakianza lia wanalia, nasikia wanaume wanasema mnyamaze, lakini mbona sio mbubujike tu. Lakini wanaume wanakauka, kaukau. Kama chumvi. Lakini mwanamke yeye ameshalegea. Neno limefika. Mwanamke anasikia neno sana. Amen. Twende sasa ingine. Kimeshaandika ile. Twende.
Namba
Usome hivi yote hapo. Hii namba moja inabeba hivi yote.
haya. Mkato, huduma ya jamii na huduma ya mtu binafsi. Nukta. Akina mama wanakuwa chanzo cha nguvu cha kiroho katika kanisa wanapounganishwa katika maombi.
Wewe kwa kusoma sasa tena hapo, watu hapo kwa kina mama.
Akina mama wanakuwa chanzo cha nguvu
Basi achia pale, andika hapo. Akina mama ni chanzo cha nguvu. Hata katika jamii. Wewe ndio unabeba shida. Twende kwa kingine, kimeshaandika.
cha kiroho katika kanisa.
Cha kiroho katika kanisa.
Akina mama wanakuwa chanzo cha nguvu cha kiroho katika kanisa
Ndio. Twende.
wanapounganishwa katika maombi.
Wanapounganishwa katika Mungu wanaomba. Ba mama wanaomba sana. Sasa wewe uko mvivu kwa nini? Twende.
Kwa kuunganisha juhudi zao katika kundi la WM, wanawake wanaweza
Wanawake wanafanya nini? Piga mikono wanawake wanaweza. Hakuna jambo linalomshinda nani? Mwanamke. Hata kwenye biashara, mwanamke akipambana, yeye apoteze. Yeye haombi, yeye hapani mtu wangu na kupenda wewe. Yeye biashara yake inaenda. Mwanamke anaweza hata kwenye jamii. Wewe utatongozewa, wewe hautatongoza. Zako haziendi. Nanielewa? Za mwanamke zinaenda kwa sababu utakuja mwanamke karembo kanabeba. Mwanamke ni kitu muhimu. Mnanielewa? Pesa zako hazipungui. Bado hazipungui, mwingine atakuongezea. Ongeza na hizi, anaanza kukupenda. Mungu atusaidie. Twende dada.
kuendeleza huduma za kiroho ambazo Mungu amewapa.
Wamama wanaendeleza huduma za kiroho ambazo Mungu alifanya nini? Aliwapa wakina mama, aliwapa huduma za kiroho. Ndio maana mimi napambana kukufundisha ujielewe. Kama unasikia roho ya kuhubiri, usikie na uko unahubiri. Kama unasikia roho ya kuimba, ujisikie kuimba.
Katika nyumba ya mchungaji. Moja ya malengo makuu ya programu ya WM ni kuwasaidia wachungaji.
Maana wamama katika nyumba ya wachungaji, wamama ndio wanabeba wachungaji. Watakula na shida kwenye biashara na alipia mchungaji. Wamama wana kazi nzuri yenyewe Mungu anawapatia. Jina la Bwana libarikiwe.
Moja ya malengo, wanawake wamezoezwa kumsaidia yeye na familia yake,
Wanawake wanazoezwa kumsaidia mchungaji na nini yake na familia yake. Huyo mama anapofanya vile ndio anabarikiwa sana, biashara yake inaendelea. Twende
katika sala.
katika sala.
Pia wanajifunza kumsaidia na kumbariki yeye na familia yake katika njia za kimwili.
Unaona, wale wanawake wanamsaidia kwanza kuwa naombea mchungaji. Mungu abariki wamama wanaoombea wachungaji.
Amina.
Tena.
Kwa njia ya kimwili. Amsikie wanasema hapa. Maana wanabeba mchungaji kimaombi, saidia mchungaji wetu aweze, saidia mchungaji wetu katika kazi ya huduma. Mungu wangu tunajua nani kubwa. Tena kwenye tumbo, kwenye mwili na familia yake wanaibeba. Mungu atusaidie.
Amina. Mchungaji ambaye ana kikundi chenye nguvu cha WM kinachomuunga mkono hakika amebarikiwa.
Amen. Mchungaji mwenyewe ana kikundi cha nguvu cha wakina mama, huyo mchungaji amebarikiwa, hata lala njaa, kwa sababu wamama ndio wanakuwa watoaji sana. Wamama watoaji wa kwanza Biblia ni wamama. Endelea kusoma.
Namba 3, katika nyumba ya washiriki wa kanisa,
Katika nyumba ya ushiriki wa kanisa,
adui anapigana na nyumba ya Kikristo.
adui anapigana na nyumba ya nini? Ya Wakristo, ya Kikristo.
Wenzi wa ndoa wa Kristo wanapaswa kufanya yote wawezayo ili kuimarisha familia zao kiroho.
Maana katika mwili wa mama mnabidi mfanyaje mwezekanavyo muimarishe familia zenu kiroho. Kama nimeshakwambia, fuatilia watoto wako wa kiume na wa kike. Mnanielewa? Fuatilia familia yako kiroho, watoto wako wasiende vibaya, binti zako wasiharibike, walee njia ya kweli, waikalishe watoto, waambie mtoto wako wa kiume, mtoto wangu, unajua kuharibu bikira kwa mtoto wa kike wa mtu mwingine ni vibaya, ni laana. Mtoto anajua hata ni wako, nikalishe mwanangu, sio naenda vibaya. Unaambia binti wako, wewe unajua kuharibika ubikira kwako ni baraka zako zinapotea. Mtoto akaa akijua, unamwambia ushiriki kanisa, fuata mambo ya Mungu. Ukikuta mtu anakwambia nakupenda mwanangu, njoo niambie. Ukiona mtu anakwambia nakuja kuongea, usiambie mtoto nisione naleta mvulana hapa, ndakukata hiyo miguu na mvulana. Maanake unamwambia mtoto aende aongelee pembeni. Mwambie mtoto ukitaka kuanza kupendana niite. Ukipata mvulana mwenyewe anajiheshimu, mlete nyumbani. Si mtoto haelekei kwao. Mtoto anaandika wakati mama ni mkali, unamwambia nisione naleta mvulana hapa. Sasa atatongozwa je? Mtoto anaenda vibaya. Sana kuogopa. Naenda kupata mvulana, naenda kwa mama fulani. Mamangu ni mkali, twende kwa wifi. Kijana anasema ni ndugu yangu, tunaenda ongelea kule. Kumbe anabeba fasi ya kuharibika. Unanielewa mama? Hii ni mashauri kwa tunapata hapa. Biblia inasema nini? Twende sasa baba, tuko tunasoma hiyo maandishi hapo.
Namba 2 haikuandikwa, lakini nahisi namba 2 ni katika wachungaji. Hapo tunaendelea namba 3.
Namba 3.
Nimeshaisoma ila naendelea maelezo yake.
Inaendelea.
Mikutano ya WM ni mikutano ya kila wiki.
Mikutano hii ya wamama ni mikutano ya kila wiki. Kila wiki wamama wawe na nini? Na mkutano wao. Wachungaji mpambane na hili jambo. Wamama viongozi, mwacheni mkaribishwa na Mungu. Kuwiki chukua siku moja ya akina mama. Wao akina mama wajifunze.
Wanawake hupokea elimu muhimu kwa maisha ya familia.
Wanawake wanapokea elimu muhimu kwa maisha katika mikutano yao, ndio wanatosha na elimu yao ya kusaidia katika familia zao. Hakutaweza mambo ya kimungu ndio na uwezo vitu vya wakina mama. Twende.
Kwa sababu hii, familia za kanisa zina nguvu na kubarikiwa.
Familia za nini?
Za kanisa.
Za kanisani zina nguvu na kubarikiwa. Hawataikana na mwenzako mpagani. Jina la Bwana libarikiwe. Unapoingia na kutoka, unasimama wabariki mkutano, unaenda na baraka. Wale
Na familia zenye nguvu huzaa makanisa yenye nguvu.
Familia zenye nguvu zinazaa makanisa zenye nguvu. Muone wale watoto wenu mnatoka wachungaji. Wale watoto wenu mliwafunza kiroho watakuja nao kiroho. Amen. Natoka familia zenye nguvu. Nasikia bwana. Katika zile familia za kanisani zenye nguvu, mnatoka mafamilia za kanisani zinaenda kufungua matawi, matawi yana nguvu, yanajua utoaji, yanajua kumtumikia Mungu
Mkristo ni shahidi, kielelezo kwa majirani na wafanyakazi wenzake.
Rudilia tena wasikie. Hii ndio inatoa sauti.
Namba 4, katika kuwasiliana.
Katika kuongea.
Mkristo ni shahidi,
Mkristo ni shahidi.
kielelezo
Kielelezo hata kwenye mitaa unaoishi.
kwa majirani na wafanyakazi wenzake.
Kwa majirani yako na kwenye kazi za mikono unapoishi kufanya. Watu wakuone huyu ni Mkristo aliyeokoka. Mama fulani kweli tunaishi naye hapa, hatujasikiaga neno mbaya. Mungu atuongoze.
Amina.
Hivi unaweza kuokoa wengine wengi. Twende baba.
Wakristo hushuhudia moja kwa moja kupitia maneno yao ya kushiriki katika upendo na waliopotea.
Ndio. Wakristo wanafanya nini?
Wanashuhudia moja kwa moja.
Wanashuhudia moja kwa moja, haujashuhudia, haujaenda okoka, matendo yako yanaanza ongea. Amalizia waambie ndio.
Ushuhuda wa Kikristo pia unaweza kutolewa kupitia nyumba zao.
Rudia pale juu, Wakristo hushuhudia moja kwa moja.
Wakristo hushuhudia moja kwa moja kupitia maneno yao ya kushiriki katika upendo na waliopotea.
Katika upendo, upendo ni nini? Upendo ni kubariki mkono mwenzako, unaishi kufanya hapo, unaona kidogo, umenunua chakula, huyu unaona hajapata hata, unamwambia kazi mimi nanunua chakula hapo tu dada, na wewe chukua na wewe kidogo hapo kanunua, unaona hujapata mtoto. Hapo uko unashuhudia kupitia upendo. Unahubiria kwa upendo. Haujaongea, kumwambia mwingine Yesu, matendo yako tu yanaanza ongea. Jina la Mungu.
Amina.
Amen. Wakina mama, hivi mnanielewa ninachoongea?
Amen.
Aha.
Ushuhuda wa Kikristo pia unaweza kutolewa kupitia nyumba zao.
Ndio.
Familia ya Kikristo yenye nguvu na upendo daima ina athari kwa jumuiya yao. Mafundisho yanayotolewa kila juma katika kikundi cha WM yanaweza kuwafanya wanawake wa Kristo na familia zao kuwa mashahidi wenye matokeo.
Amen. Si mwisho hiyo. Umesikia hiyo mwisho? Umesikia mambo ya yake katikati ya wiki? Mtaanza? Mwanze, ndarudi tena nije niangalie kama mlianza. Jina la Mungu. Mwanze, na mnapoanza mnakuwa mnapima wakina mama wenyewe hawajawahi kuhubiri, mnaambia na wewe usome neno siku fulani utatuhubiria. Na wewe nenda some neno wiki nyingine ni wewe. Maana unamwandaa mtu ngali mwezi. Wewe utasoma neno wiki ijayo, nakupa wiki mbili tafuta neno, wewe utatuhubiria. Na wewe wengine wote wale wote watu wote wajue kuhubiri neno. Hapana, leo mama mwenyekiti ahubiri, leo mama kati, leo mama mkubwa, leo mama ile, wanachanga changa mpaka watu wote wanajua kuhubiri kanisani. Mchungaji akisema usiku ya kina mama, kila kina mama nakuwa nasema niko tayari, kama nikusimamia niko tayari. Hautashinda unahangaika mama mwenyekiti, nani atatusimamia, tuite basi mhubiri. Mnapambana kwanza wenyewe. Wamama mnaweza. Amen. Si nimeongea mambo ya maombi. Jina la Bwana libarikiwe. Tunafunga ya maneno na neno la Mungu. Tunaingia mkingine kipindi, si ndio? Mchungaji kwa napenda kingine kipindi mtauliza maswali ndio nijue kuongea. Sawa? Sijana tulikuwa na maswali. Sasa hili neno tunalifunga katika kitabu cha Luka 7 mstari wake wa 33. 37. Unaweza ukasimama uje usome. Simama usome. Hizi makaratasi zote zinazungumza mambo ya wakina mama. Hizi zote nichukua tu namba moja tu. Hizi zote mambo ya kina mama. Kama mtapotea wewe unapotea. Unasema chukua hiyo.
Luka 7:37 inasema, na tazama mwanamke mmoja wa mji ule aliyekuwa mwenye dhambi, alipopata habari ya kuwa ameketi chakulani katika nyumba ya yule Farisayo.
Tazama, mwanamke mmoja alikuwa mwanamke mwenye dhambi. Akapata habari kama Yesu anakaa katika nyumba ya baba mmoja Mfarisayo.
Alileta chupa ya malimali yenye marhamu,
Huyo mama akaenda kaleta chupa yake ya malimali, ya manukato,
akasimama nyuma karibu na miguu yake
akasimama nyuma ya Yesu,
akilia,
akaanza kulia,
akaanza kumdondoshea miguu machozi yake
akaanza kudondosha machozi yake kwenye miguu ya Yesu,
na kuipangusa kwa nywele za kichwa chake,
akachukua nywele zake anapanguza miguu ya Yesu kwa nywele zake, maji inadondoka ni machozi, sawa? Nywele ni taulo na mafuta nayo anaweka kichwani. Kutafuta upate kutoa milioni si kuamka na kutoa, mpaka ufanye jambo na Mungu anakukubali kwa hiyo jambo. Sasa twende kilichotokea ni nini? Endelea kusoma.
akiibusubusu miguu yake na kuipaka yale marhamu.
Ndio.
Basi yule Farisayo aliyemwalika alipoona vile, alisema moyoni mwake, mtu huyu kama angekuwa nabii, angemtambua mwanamke huyo amgusaye
Unajua, unapomtumikia Mungu watu wanaongea. Mfarisayo akaanza waza moyoni, kama Yesu angekuwa mcha Mungu sangeelewa kama mama ni kahaba mkubwa huyu, sangeelewa. Wewe hata watu wakuongelelee, kama unaona ndani yako wewe uko vizuri, usijali watu wanaongea. Jali huduma yenyewe wewe unasikia ufanye, fanya kwa moyo. Kuna wengine wapo wao ukitoa wanakwambia, wanasema huyu ashakuwa kielele, yeye anajionyesha mtoaji kabisa. Hata waseme kwa sababu unalolifanya unafanya kwa mapenzi ya Mungu na ni baraka zako.
ni nani, naye ni wa namna gani, ya kwamba ni mwenye dhambi? Yesu akajibu akamwambia Simoni, nina neno nitakalokuambia. Akasema, Mwalimu, nena. Akasema, mtu mmoja mkopeshaji alikuwa na wadeni wawili, mmoja amwia dinari 500 na wa pili 50. Nao walikuwa hawana cha kumlipa. Aliwasamehe wote wawili. Katika hao wawili ni yupi atakayempenda zaidi? Simoni akajibu akasema, nadhani ni yule ambaye alimsamehe nyingi. Akamwambia, umeamua haki. Akamgeukia yule mwanamke akamwambia Simoni, wamwona mwanamke huyu? Niliingia nyumbani kwako, hukunipa maji kwa miguu yangu, bali mwanamke huyu amenidondoshea machozi miguu yangu na kuipangusa kwa nywele za kichwa chake. Wewe hukunigusa, lakini huyu tangu nilipoingia hakuacha kunibusu sana miguu yangu. Hukunipaka kichwa changu mafuta, bali huyu amenipaka miguu yangu marhamu. Kwa ajili ya huyo nakuambia, amesamehewa dhambi zake ambazo ni nyingi, kwa kuwa amependa sana. Lakini
Jina la Bwana libarikiwe. Akasema hivi, huyu mama akauliza kwanza, kaomba kwanza kitendawili. Huko watu wawili, mmoja na 50, deni 50, mwingine na deni 100,000. Sasa huyu napowaambia watu nimewasamehe, nao 50, nao 100,000, nilipe tena. Nao wawili nani atapenda sana? Aseme nani atapenda sana? Huyu mwenye alikuwa na 100,000. Na akasema hivi, sawa, huyu mwanamke alikuwa na dhambi zake nyingi, lakini kwa sababu ya hiki kitu dhambi zake zote nyingi zimesamehewa. Maanake kwa sababu mama alipenda sana, ikabidi alete gharama kugharamia. Maanake aligharamia na kabla hajatubu sadaka inaanza ongea. Ukiwa mama mchoyo, hujui kutoa zaka na sadaka na kubariki, wewe unapoteza. Ndio neno inakwambia watu wanapaswa kujua kuwalipa wachungaji wao, kuwalipa wachungaji wao. Ndio inafunga na ile neno hapo. Hauwezi ukalingana na mwenzako mama mwenyewe anafunza wachungaji wao. Hauwezi ukalingana naye. Hata ukasema hauwezi. Jina la Bwana libarikiwe. Hauwezi. Amen. Mimi niko naona hapa mko na askofu, mko na Mama utamuongelea kidogo kidogo. Mungu atusaidie. Tunasaidiana wamama. Inaisha mwisho, nasema mwisho ndio hiyo. Maliza mwisho.
Lakini asamehewaye kidogo, huyo hupenda kidogo.
Anayesamehe kidogo anapenda kidogo. Tupende Yesu sana ili akusamehe sana. Amen. Mhubiri yeyote nikuta wanawake wanampenda Yesu. Na mwangalie mwingine mama wa Warumi 16. Mama mwenyewe alimpokea, anamuongelea. Warumi 16 mstari wa kwanza. Nani anamuongelea? Paulo. Jina la Bwana libarikiwe. Huyo mama naye nimemkuta hapo na yeye. Paulo anahangaika. Paulo anahangaika, nani amsaidie kitabu cha Warumi kifike lini? Mama mmoja. Jina yake anaitwa nani hapo? Warumi 16 mstari wa kwanza. Ni mwepesi kidogo tu. Huyo mama akatokea kumchukua Paulo. Jina la Bwana libarikiwe.
Warumi 16 mstari wa kwanza inasema, namkabidhi kwenu Fibi
Na mkabidhi kwenu Fibi,
ndugu yetu aliye mhudumu wa kanisa lililoko Kenkrea,
ndugu yetu aliye mhudumu wa kanisa,
kwamba mumpokee katika Bwana
kwamba mpokee huyu mama katika Bwana
kama iwapasavyo watakatifu,
kama ipasavyo watakatifu.
mkamsaidie katika neno lolote atakalohitaji kwenu,
Huyu mama atakahitaji neno lolote mkamsaidie,
kwa sababu yeye naye amekuwa msaidizi wa watu wengi.
na yeye amesaidia watu wengi, na yeye naye asaidiwe. Amen. Mpe mwenzako mkono, acha roho ya uchoyo kutokutoa. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Amewasaidia wengi na yeye naye msaidie. Inaisha hapo. Twende, kuna mwingine amesema hapo chini.
Nisalimieni
Priscilla.
Priska
Twende. Na Akila mume wake.
na Akila
Huyu Priscilla ni mwanaume, mwanamke mzuri, naye alichukua Paulo akamwambia kaa kwangu. Kaa kwake, akakaa kwa miaka miwili. Miaka miwili Paulo anakaa kwake. Na watu walikuwa wanasoma ngozi. Wao wanaenda ubiri, wanamwambia kaa mume yako. Wanaenda ubiri, wanarudi, wanaenda shule, wanaenda kufanya makazi yao za mikono. Kimaliza wanaenda tena ng'ambo mwao. Ndio anasema akiwa kifungoni anasema mwasalimie na Priska na Akila. Mmoja anasema. Twende wasome.
watendakazi pamoja nami katika Kristo Yesu, waliokuwa tayari hata kukatwa kichwa kwa ajili ya maisha yangu.
Ndio. Maanake hii nyumba mume na mke walijitoa hata kuuawa kwa sababu ya Paulo. Hata kukatwa vichwa. Ushijitoa ndio mtakatifu. Kina mama aliyookoka amekuja. Mungu atubariki sana. Wadada mnanielewa? Mko mnaelewa nini naongea? Ninavyoongea hivi naongea ninyi na nyinyi msikie. Tuliongea Matendo ya Mitume ngapi? Wengine walikuja nyuma. 21 mstari wa ngapi? Mstari wa 9. Ukisikia neno letu uweke kichwani. Kulikuwa na watoto wa manabii, walikuwa mabinti wanne, mabikira walikuwa wakitabiri. Matendo ya Mitume 21 mstari wa 9. Walikuwa mabinti wangapi? Wanne. Walikuwa wanani? Tena walikuwa na huduma gani? Ya kutabiri. Sasa wataka njoo mnabii, wataka njoo wakorofi kutokana wazazi wao. Dada mvivu, haendi kanisani. Maandiko yako kanisani nawekea huko kwenye TV. Kutata gani? Mungu atusaidie. Hatukutaka kusoma hivi vyote. Au wataka ndio walikuwa wanatabiri, walitabiri mambo ya Paulo. Hatukutaka kuingia zaidi. Nenda ukakae chini. Mungu atubariki. Tunaenda kwa mambo mengine ya wamama tena tuliacha njiani na wadada. Mwenyewe ana swali aulize kwenda mambo mengine sasa. Nani mwingine atauliza? Kama mtauliza mimi nasonga mbele. Swali, tunaacha swali tuanze kujibu majibu. Simwanze kuuliza, dada njoo sasa wewe watu wa kuona. Njoo huku sasa uulize swali lako. Mwingine nao anza kupanga lako. Kusoma swali ndio watu wananiweka zaidi. Sasa hata kuendeleza neno maoni la kumuokesha na hujauliza swali. Kama ukiwa dada, mimi Ongezewa sasa, tunakupa mashauri hapa. Sawa dada, leta swali lako linasema je? Swali lako linasema je?
Mimi napenda kuuliza, mimi dada kutoka upande wa ushirika mbalimbali, lakini napenda kuuliza nini maana ya ujamaa katika kiroho au nini maana ya majaribu mnapojaribiwa watu wawili au mwenzako kashinda kutoa ushahidi kamili akawa mhubiri ambapo atumii imani yake, pengine anakuta imani ya ushirikina.
Wewe ni dada ni mwanamke.
Unaona, tunapenda kuwasaidia sana kwa majaribu tunayokutana mitaani. Ulimwengu umekuwa ulimwengu mwingi, endapo tunataka jambo lingine. Naomba mamangu unisaidie. Nilitembelea mtaa mmoja katika kiimani kama kumpata mtoto, lakini kwa ushirikina nilioukuta akaniambia kwamba kuna mtoto anataka aongezewe damu kama jinsi ulivyoeleza. Nimeona kwa mtandaoni, naomba kuwasaidia. Unaona, tunajaribu sana kurekebishana katika imani. Ukiona kwamba mimi imani yangu ni ndogo, kusimama katika umati wa kuwaelimisha, utaongea. Unaona, naona mbali kwa mkomea hapo, utaendelea siku nyingine.
Swali linasema je, nieleweshe sasa. Alikuwa anaongea. Bwana Yesu asifiwe. Nani mwingine mko mwenye atauliza? Tumekuelewa, Mungu akubariki. Nani mwingine? Wamama, mna swali? Mnaweza kuuliza maswali. Kama na rohoni nauliza.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Hili swali nilipewa na mtu jana, alikosa nafasi ya kuuliza. Anauliza hivi, kwa mfano mwanamke ameolewa, alafu akaishi na yule mwanaume kwa muda mrefu, ila wakati wameshaenda sasa muda mrefu sana, akagundua huyo mwanamume ni mchawi na yeye ameokoka. Kwa hiyo vingine vinakuwa tu Mungu anavidhihirisha wazi na vingine katika ulimwengu wa roho anaona. Sasa swali ni kwamba afanyeje na huyo ndiye mume wake?
Bwana Yesu asifiwe. Tunaanza na kesi. Tusome kitabu kiko kwa karibu hapa kitusaidie. Marko 9 mstari wake wa 7, Marko 10 mstari wake wa 7 kitatusaidia haraka haraka. Biblia inasemaje? Tunasoma kwanza tena. Soma dada.
Biblia inasema, kwa sababu hiyo atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe, na hawa wawili watakuwa mwili mmoja. Hata wamekuwa si wawili tena, bali mwili mmoja. Basi alichokiunganisha Mungu, mwanadamu asikitenganishe. Hata nyumbani tena wanafunzi wakamuuliza habari ya neno hilo, akawaambia, kila mtu